Baada ya kukumbana na kisu cha ngariba, sasa ni wakati wa vijana hawa kujifariji kwa minofu na vinywaji vya kitamaduni ili kuadhimisha hatua hii ya kutoka utotoni na kuingia ukubwani. Maandalizi kabambe yameshika kasi hapa, ila katika maandalizi haya hakuna mwanamke hata mmoja miongoni mwa vijana hawa. Hii ni kuambatana na mila na tamaduni za jamii ya Ilchamus.
Tumeshika mila zetu, tunaifuata. Kila mtu lazima atii, aheshimu mila, na hiyo ndio imetufanya sasa tuwe hapa tukihudumisha mila zetu na ambayo inaleta heshima.
Baada ya miaka 5 ya gulamu wa jamii hii kupitia kisu cha ngariba, sasa umewadia wakati wa kuchukua usukani wa kulinda jamii kutoka kwa kikosi kilichotangulia takriban mwongo mmoja uliopita.
Inaitwa Almuget ndio imetuleta pamoja kama age set. Kwa jamii yetu Warani kazi yao ni warriors kwa jamii. Sasa sisi tumechukua usukani.
Lakini nyama ina umuhimu gani katika sherehe hii?
Sasa wanasakula nyama kwa sababu juzi hawakuwa wanaruhusiwa kuwa na nyama ya kukula, lakini saa hizi wamekuwa warani. Community wanasategemea kulinda nchi, kuchunga ng'ombe, kuchunga ile mtoto mdogo wa hii area.
Kwenye jamii hii, kwa zaidi ya miaka 10 inayokuja, hakuna yeyote atakayepashwa tohara, na iwapo kuna atakayekiuka na kutahiriwa ni laana kwake.
Laana na mtu hawezi ruhusiwa. Hata ukitoa kijana yako hapa uende utairi Nairobi ama wapi, hairuhusiwi. Tunafunga alafu tunaanza ratiba, vijana wakuja waombe, tumekuwa wakubwa, tunataka kutairiwa, tumeweza kushika inchi, tumeweza kushika hii ng'ombe ya Ilchamus, na hatuwezi patia watu ruhusa hivyo mpaka wahakikishe wamekomaa.
Ijapokuwa Ilchamus ni moja kati ya jamii ndogo zaidi hapa nchini, tamaduni hii imewafanya wao kujulikana na kutambulika kwa mabana na marefu.